Programu ya daftari la kudumu la watoa huduma za kifedha ni programu mpya iliyo na uwezo wa kubadilika inayopatikana kirahisi kwenye simu za mkononi zilizo na mfumo wa Android iliyotayarishwa na Benki Kuu ya Tanzania ili kukusanya taarifa kuhusu vituo vinavyopatikana huduma za kifedha mahala popote na wakati wowote. Nenda kwenye programu ya Google Play Store sasa hivi na upakue programu hiyo kwenye simu yako. Kwenye ukurasa unaoanzia unaweza kuona shughuli nyingi zinazofanywa na programu hiyo. Kabla ya kuanza kufanyia kazi programu hiyo, hebu tuanze kwa kuelewa mpangilio wa baadhi ya mambo ya msingi. Bofya kwenye vitufe vitatu kwenye kona ya juu ya kulia na chagua kielekezi cha jumla, chagua seva na utaweza kuingia kwenye kiungo stahiki ili kuunganishwa moja kwa moja kwenye seva ya Benki Kuu ya Tanzania. Pia itabidi msimamizi husika wa mfumo wako kutoa jina la mtumiaji na neno la siri. Halafu rudi nyuma na chagua kiole sura, yani interface cha mtumiaji ili kuboresha uzoefu wa mtumiaji na kuhakikisha kwamba una muda wa kutosha kuhakiki kwamba umebonyeza kitufe sahihi wakati wa navigation. Chagua tumia vitufe vya kwenda mbele au nyuma. Tunakaribia kuhakikisha mpangilio wa awali. Rudi nyuma mara nyingine tena kwenye usimamizi wa fomu. Chagua kuhusishwa kwenye ukaguzi wa mara kwa mara na chagua kila masaa 24. Halafu chagua kupakua kunakojiendesha kwenyewe. Mipangilio hii itahakikisha kwamba fomu unazotuma kwa ajili ya kukusanya takwimu itahusishwa moja kwa moja bila ya wewe kukagua tena. Nenda scroll kidogo chini na chagua ukubwa wa picha kuhifadhi matumizi ya data, pia kuhakikisha kwamba upana wa bendi wa upokeaji unakidhi. Chagua ndogo sana 640px kutoka kwenye menyu ya ukubwa wa picha. Bofya mara mbili, rudi nyuma. Hongera! Mpangilio wako wa awali wa program umekamilika. Hutohitaji kurudia hatua hizi kila mara utumiapo program. Mara baada ya simu yako kuhifadhi mpangilio huu, utaweza kuutumia ipasavyo. Sasa ngoja tuanze na maudhui. Kutoka kwenye ukurasa ulipoanzia, chagua pata fomu iliyotupu. Simu yako sasa itaunganishwa na seva ya Benki Kuu ya Tanzania ili kupakua fomu iliyopo ya hivi karibuni. Chagua fomu unayohitaji, chagua uchaguliwe. Sasa uko tayari kuanza usajili wa vituo vinavyotoa huduma za kifedha. Rudi kwenye ukurasa wa kuanzia, chagua jaza fomu iliyotupu na chagua fomu unayotaka kujaza. Hakikisha unachagua toleo sahihi la fomu. Mara baada ya kuingia kwenye fomu, unaweza kubadili dodoso iwe kwa lugha ya Kiswahili kwa kubonyeza vitufe vitatu kwenye kona ya juu ya kulia. Chagua lugha unayoitaka. Sasa uko tayari kuanza. Ingiza taarifa muhimu. Anza kwa kuskani kodi ya QR iliyotolewa kwako na msimamizi wako wa mfumo. Alafu ingiza taarifa zote za kituo husika cha kutolea huduma za kifedha. Mara baada ya kupitia fomu yote, tafadhali hifadhi hiyo fomu na ingiza A kama jina la fomu kwa ajili ya urahisi wa kuifuatilia. Mara baada ya fomu kuhifadhiwa, unarudi kwenye ukurasa wa kuanzia. Endapo unataka kufanya marekebisho kwenye fomu iliyohifadhiwa, unaweza kufanya hivyo kwa kuingia hariri fomu iliyohifadhiwa na chagua fomu husika. Angalizo, huwezi kurekebisha kitambulisho cha kituo na mahali kilipo kituo kijiografia, yani GPS. Mara unaporidhishwa na taarifa ulizoingiza, tafadhali hifadhi fomu na rudi kwenye ukurasa wa kuanzia. Na sasa unakaribia kumaliza. Chagua tuma fomu iliyokamilika. Chagua fomu zote unazotaka kutuma kwa kuweka alama ya tiki kwenye kiboksi na chagua tuma. Kama imefanikiwa, ujumbe wa kutuma utajitokeza. Hongera, umefanikisha kutuma takwimu zako.
Ili kuhakikisha kile unachotuma, unaweza kwenda kwenye Angalia fomu iliyotumwa kwenye ukurasa wa kuanzia na kupitia ili kujihakikishia tena. Sasa tumia muda, fanya uchunguzi na jaribu kutumia program wewe mwenyewe. Programu ya daftari la kudumu la watoa huduma za kifedha inayofanywa na Benki Kuu ya Tanzania.